Mwiko.
Ndugu mwenyekiti wa uchaguzi wa timu yetu ya wananchi, timu bora kabisa. Wanasema ukimwonea soni Mwenyezi Mungu naye siku ya mwisho anakuonea soni. Na mie mwana Yanga mwenzenu, Yanga oye! Ndugu viongozi wajumbe wa baraza la wadhamini, ndugu viongozi wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu mwenyekiti, na mimi nimekuja hapa kuitikia mwaliko kwamba leo siku muhimu kabisa, tunafanya uchaguzi wa kuwapata viongozi wa klabu yetu ili tuanze maisha mapya. Tumefanya vizuri tangu mwanzo, ni imani yetu kubwa, na kwa mwitikio huu mkubwa wa wanachama, viongozi watakaopatikana wataendeleza kazi nzuri sana ya kuendelea kuhakikisha timu yetu ya Yanga inabaki kuwa juu, inabaki kileleni. Nilikuwa nateta na kiongozi ndugu Mkuchika hapa, mjumbe wetu wa baraza la wadhamini na waziri wetu wa utumishi na utawala bora, kwamba katika timu ambazo zina historia na taifa letu la Tanzania tangu mwanzo tulipokuwa tukipambana kuleta uhuru wa nchi yetu, hakuna timu nyingine isipokuwa ni timu yetu ya Yanga. Na wanachama wa Yanga wakati wote wamekuwa hasa wale wanaofanania sana sana wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi, watu wa kawaida kabisa wenye mapenzi ya dhati na nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana msisitizo wetu tunapenda timu tuishike wote, kwa sababu hata sie tunaamini umoja wetu ndio ushindi wetu. Kwa tunapenda viongozi wanachama hapa, mtupatie viongozi ambao watarejesha na kuimarisha heshima ya klabu yetu ya Yanga. Mtupatie viongozi ambao kwa kushirikiana na baraza la wadhamini watakwenda kusimamia mali za Yanga vizuri ili tija ikapatikane kwa timu yetu. Mtupatie viongozi ambao wataipenda Yanga kwanza kuliko kujipenda wenyewe. Tupatie viongozi ambao watahakikisha wakati wote hawajalala usingizi mpaka wamehakikisha Yanga yetu inasimama imara wakati wote. Uongozi ni kujitoa. Nataka wale ambao watapewa dhamana wafahamu uongozi, moja, sio lele mama; mbili, sio kula bata; tatu, sio umaarufu. Uongozi mzigo. Kazi hii ngumu. Kuna sisi tunasema mzigo mzito mpe. Basi ndugu wanachama, siku ya leo mtusaidie kutupatia viongozi ambao watashirikiana na safu nzima ya uongozi, baraza la wadhamini, wanachama wote kuipeleka mbele zaidi timu yetu ya Yanga. Mwisho, uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu Bashiru Ali Kakurwa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na wanachama wa CCM wale ambao tunajivuna kuvaa nguo zinazofanana na ndege wanarukaga wenye manyoya yanayofanana, tunawatakia mkutano huu mwema wa uchaguzi. Tunataka tuwadhihirishie watani kiama chao kishafika. Wangapi wananihakikishia leo watafanya uamuzi wa dhati mbele ya Mwenyezi Mungu na timu yetu kuleta viongozi wazuri kwa timu yetu? Yanga oye! Na ukiona mzee Mkuchika yuko Mchengerwa, Wabunge, na kule bungeni zaidi ya wabunge 100 wako na ninyi, na bakuli tutaendelea kuijaza. Na mie leo Jumapili munifuate wiki ijayo, muchukue 500,000 ya kuanzia. Yanga oye! Nawatakia mkutano mwema tena. Ukiona nimekuja mimi ndo msemaji wa chama, ujue wakuba wanawakubali sana. Asante sana.
Asante sana.
Changie sasa.
Yanga oye! Mimi nitatoa milioni 2, milioni 1 leo, milioni 1 tutakutana kwenye dina. Leo nitatoa milioni 1.
Yanga oye! Yanga oye! Sasa ndugu zangu, mimi naamini wote mliopo hapa kwa namna moja ama nyingine mnaipenda timu yenu na ndio maana mmefika hapa. Wingi wenu una maana kubwa sana. Na klabu ya Yanga kama tulivyosema ni tunawahamasisha wanachama wenyewe kuchangia. Sasa mimi nawaomba na watu wako mbele yangu hapa, ili tusilete usumbufu mkubwa wa kuwanyanyua, nitaomba hao wapite mstari kwa mstari. Mimi nitakuwa naangalia mwenyekiti ile timu zingine zote zinaendelea.
Ndio.
Nitaomba wapite mstari kwa mstari ili tusiamshe watu kuja mbele. Lakini mwenye mchango mkubwa wa zaidi ya kuweka humu maiki hapa kabla sijakaa na dakika 5 tu za mwisho ili niruhusu taratibu za uchaguzi ziendelee.
Mheshimiwa
Kuanzia 50,000 natoa maiki hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuchika anauliza target yetu ilikuwa milioni 10, imefika? Mheshimiwa Mkuchika anauliza target yetu ilikuwa milioni 10, imefika?
Target ni shilingi milioni 10 na lazima ipatikane hapa. Basi hata ziada haina shida.